Amefubaa, alikuwa amepauka, alikuwa anatoka harara. Mwangalie sasa hivi alivyong'aa. Mfalme unamwona kang'aa.
Kwa ndo tuseme Simba Day hapata shikika pale
Simba Day ya moto. Simba Day. Sasa jiulize mfalme anaingiaje?
We.
Serikali imeomba kutengeneza utaratibu wa ndege kuingia, sio helikopta, ndege. Serikali imeombwa ijue itafanya nini, utaratibu wa ndege kutua pale. Sasa jifikiri itatuaje? Serikali imeombwa na imeshaandikiwa barua.
Helikopta lakini
sio helikopta, hatutatumia helikopta, ndege. Watengeneze utaratibu, watafute barabara ambayo itatumika Unauliza taarabu Pemba tena?
pale pale uwanja wa Benjamin. Wewe Mwijaku.
Yule ni mfalme Alikiba. Usifananishe na takataka. Simba nini toka zamani delelele Simba titeke bana mpinzani.
Yule Simba wa Utopolo ni nani?
Si Mwambino. Yule sio Simba ujini, ndio maana kabla yule Simba wa Utopolo, yule ni Simba wa Insta, Simba wa Utopolo yule.
Mwijaku, kuna siku ulizungumza kwamba wewe uko Yanga, unazungumza na maneno. Lakini sasa hivi tunakuona uko Simba pia. Hapo imekaaje?
Mimi ni kipenzi cha Watanzania, kila mtu anapenda kuwa karibu na mimi. Salamanda muda wote utaniona. Muda wote. Kwa Engineer Hersi, muda wote wananiona. Dar es Salaam Young Africa. Kwa nini nisiende pale? Niwatenge? Wawe wanyonge? Sikuumbwa hivyo, nimeumbwa na moyo wa upendo.
Lakini kupitia kipindi cha leo tena zungumza kabisa kusema mimi sasa hivi ni Yanga.
ndio Nitafutie clip hiyo uniletee.
Ipo.
Niwekee hiyo clip. Niwekee hiyo clip. Mimi ni Simba damu. Na Dr. Salim Try Again sasa ananisikiliza. Tajiri wangu umepoa, umeniheshimisha mji, umeniheshimisha baba. Asante Salim, ndugu yangu daktari.
DC kwenye ngoma ya Alikiba kuna punchline ni kama amemdisi mtu.
Sio kama tumemdisi Mwambino, yule sio Simba, yule Simba wa Utopolo. Usiseme kama. Sisi sasa hivi hatuna zama za kuficha. Tumemdisi yeye. Simba jina, sio Simba.
Nyimbo iende ama
Sio nyimbo iende, tumeweka wazi. Wewe nyimbo yenyewe ni hit song hii. Hii nyimbo yenyewe ni hit song tu, nyimbo yenyewe ndio ile sisi ndo tunamkalisha hadi sasa hivi. Sasa tumtumie nyimbo hii, unamjua mfalme mdogo wangu wewe, unamjua mfalme. Yeye ndo anatumia mgongo wetu. Anabembeleza, umeona anavyomba, yani mdogo wake Alikiba anampalamia hadi kumbeba. Sasa nani anataka shobo hapo? Yaani unamwona mdogo wake mtu unampalamia, unambeba mgongoni. Nibebe, nibebe. Sasa nani hapo anataka nani muone shobo hapo? Nani anataka mwizi kumpeleka mjini? Yaani wewe ni muone mdogo wako nampalamia, nampalamia mgongoni. Utasema Sasa mfundishe huyo mwandishi mwenzio.
wewe unataka shobo. Tumemwona Diamond aliwahi kuperform kwenye Simba Day akashuka na helicopter. Alikiba amezungumza pale, amesema wana Simba
hatuna ushamba sisi. Hatuna ushamba wa helicopter nikwambie. Hatuna ushamba, tupa kule. Ni watoto wa shamba malimbukeni ndio wanahangaika na helicopter. Unajua Dr. Salim Try Again ana helicopter imepaki pale. Muda wote anaambia Mwijaku kuchukua helicopter nenda katembea hata Morogoro. Lakini kila siku nakataa. Unajiuliza kwa nini? Kwa sababu ni kitu cha kawaida. Mimi nikimpigia Dr. Salim naambia nataka kwenda sehemu fulani, ananiambia chukua helicopter nenda.
Vipi tutegemee jina lingine kubwa wakija Simba kwenye upande wa muziki sasa hivi na Alikiba, vipi tutegemee Harmonize naye?
Nimemwandikia message Harmonize jana. Nikamwambia vipi moyo wako umefunguka? Nasubiri anijibu. Moyo wako ukifunguka mimi dakika moja tunamleta huko. Dakika moja na ata perform pale.
Harmonize.
Muda dakika moja yeye akubali atie kitiki cha blue. Anijibu. Dakika moja. Sijawahi kufeli mimi.
Ni maokoto ama mapenzi?
Maokoto, mapenzi, najua wale roho zao. Mimi nimeishi na Harmonize, nimeishi na King. Najua roho zao ziko wapi. Muda mwingine maslahi tu. Lakini najua
Tumeona Yanga kwenye tamasha lao kulikuwa na wasanii wengi.
Tuzungumzie she ili sio bonanza. Mshapata, huwezi kuchukua wasanii 2500. Alafu unaenda msanii mwenyewe unamshusha hadhi, unamchukua msanii alafu unaenda kuweka watu unafungulia watu waingie bure. Msanii umkuzi pale Simba wote wananunua tiketi, hamna geti itakufunguliwa bure. Ndio maana ya msanii mkubwa, mtu alipe kwenda kuona timu, alipe kwenda kumuona nani.
Kwa sababu pia kiingilio
Sio kiingilio mdogo wangu, hali ya uchumi hakuna mtu anayeshindwa. Kuna tiketi ya 100,000 sold out. Acha mambo ya kiingilio wewe.
Haya, Mwijaku DC ya kusema kwamba Yanga hawajawahi kumthamini Alikiba inazungumzwa hapa, ndio maana Alikiba kaamua kuja upande wa pili.
Utashi wa timu. Hujanielewa, sio kumthamini.
sio tueleweshe,
Viatu vali ni vikubwa, inafaa timu kubwa. Yani King wewe utakuwaje naye? Yani viatu vali ni vikubwa, yani Yanga utopolo haviwatoshi. Mfalme hapa Simba vinawatosha, wana level sawa.
Okay.
Two kings, huyu king wa jungle, huyu king wa mpira.
Kwa maana ile nyimbo ilikuwa imebwa na Diamond ya awali ya Simba inakwenda kufa rasmi.
Sio ule, sio wimbo wetu Simba. Nani kakwambia ule wimbo rasmi wa Simba? Uliona?
Alitumia Diamond kwenye show yake akiwa Simba.
Imba, lakini sio wimbo rasmi wa Simba.
Wimbo rasmi wa Simba.
Sasa nenda katika platform za Simba kautafute huu wimbo. Kwani uhangaike? Nenda kautafute wimbo kiukuta, njoo uchukue milioni 5 na laki 5 kwangu.
Wa Alikiba sasa ni official.
Oh, huu ni national anthem.
Kwa wasanii wengine ambao wanatamani kuja Simba lakini wanaona kama kuja kwanza tusikilizie, una nini la kuambia?
She, njooni msiumie nafsi, niko milango iko wazi, njooni kwangu.
Na waliohama?
Waloma hatuwataki warudi.
Kweli?
Mama mzazi, yani siku
Dulla Makabila kitaka kurejea.
Wasanii waliotoka kuja Simba wakitaka kurudi Simba ndio siku rasmi. Yani nakwenda kuandika historia, nitashanga tutagawana majengo.
Mwijaku umegusia kuhusu swala la
Sunderland, nakuomba tajiri yangu Sunderland, nakuomba. Unamwacha vipi tajiri anaondoka? Njoo Sunderland kwa heshima yangu. Unamwacha vipi tajiri anaondoka? Njoo Sunderland, njoo Sunderland ndugu yangu.
Sunderland ametuahidi kuna jezi za Champions League zinakuja. Ame
Huyu nisikilizeni, huyu ni mwekezaji. Kijana kutoka Kigoma, ni maskini lakini ni kijana ambaye ana moyo wa uzalendo. Niwaambie waandishi na watu wanaotuangalia kupitia media.